I'm King Genius, mfalme wa dawa. Leo nashukuru kwa wito wa wanahabari, kwa sababu wanahabari ndio kila kitu katika jamii, ambao unaweza ukatoa neno likawa la uongo au la ukweli, lakini linapoenda kwenye habari lazima kila mtu ajue. Usiaminishwe uongo kwa upande mmoja, lazima ujue na upande wa pili. Kwa hiyo wito ninaupokea kwa mikono miwili na fly, lakini pia mimi ndio mfalme wa dawa Taz Genius ambaye nilipata tukio nyumbani kwangu nikituhumiwa kwa kumuua mlinzi wangu, kitu ambacho sio cha kweli. Kwa hiyo ningependa kama kuna maswali yoyote mtu aulize lolote vyovyote, awe huru ili niweze kumjibu, kwa sababu kipindi sipo nikiwa kizuizini kwa ajili ya uchunguzi wa swala hili, watu waliongea mengi na walinichafua kwa sababu ya chuki au kwa sababu ya kazi fulani. Kwa nawakaribisha yoyote mwenye swali anaweza akauliza. Karibuni.
Asante. Mimi ningependa kuanza kukuuliza yani, kwa nini mauaji ya huyo mlinzi wako yahusishwe na wewe, lakini pia ni vitu gani walivyounganisha kwamba wewe ndio ulimuua na kulikuwa kuna nini, yaani mpaka kufika hatua hiyo ya kuna angali wewe ni mtu ambaye ulikuwa ni bosi wake na unakaa naye.
Okay. Kitu cha kwanza tunaweza tukasema au nikasema mimi katika hii industry ya kutibia watu au ya kufanya tiba ndiye mtu au mganga wa kwanza wa kuja na kuonyesha dawa na watu wakafanikiwa na shuhuda ziko wazi. Kwa hiyo uadui unakuwepo. Lakini pia tukiingia katika swala la mlinzi wangu, mlinzi wangu mimi ambaye ninayefanya naye kazi akiwa ananilinda mimi, siku hiyo tukio linatokea tarehe 19 mwezi wa 4, mimi nilikuwa sipo kabisa nyumbani. Kwa hiyo tunasema vipi, labda nahusishwa, wengine wanasema labda Dubwi aliibiwa, sijui kafungiwa. Hayo ni maneno ya uongo. Kasoro za mfanyakazi na bosi huwa zipo, lakini mwisho wa siku huwa mnayamaliza. Huwezi ukamuua mtu nyumbani kwako, mlinzi wako, I make sense. Ndio maana hata serikali walivyonichukua kwa ajili ya kufanya uchunguzi, mahakama ikajiridhisha, ndio maana niko huru.
Kwenye ile story ilisemekana kwamba kutokana na hasara sio aliokuwa amesababisha ulimpiga, yani inaonekana kama alikuwa amepigwa.
Okay.
Nini kilitokea? Ni kweli labda pengine ulimpiga ila hukumuua kama unavyosema? Yani nini kilitokea? Ukweli ni
Yaani ukweli uko hivi, unapopata shida au mitihani, adui yako anatafuta njia hapo hapo ya kuongea kitu. Stori nyingi za mitandaoni zilizotrendi mlizosikia ni uongo mtupu, kwa sababu mimi sikuwepo. Na kawaida hata mwili unavyochukuliwa mpaka wanajiridhisha kuwa kuna process zinafuatwa, lakini pia hata simu zangu, vitu vyangu vyote vilifanyika uchunguzi. Kwa hiyo hizo ni stori ambazo mwingine hajui jambo, kwa sababu anataka kukuchafua, anaweza akaongea kukukandamiza, kwa sababu sisi ni watu ambao tayari watu wanatuamini, tushatengeneza uaminifu kwa sababu tunawasaidia watu, na sio kila mtu atakupenda. Na ukiangalia ni kijana mdogo ambaye nina mafanikio makubwa. Nimekuja juzi lakini nikawa nina mafanikio, nina sehemu za kulaza mpaka watu wanaotoka nje ya nchi. Na wavivu huwa ni wavivu. Ilifikia hatua mpaka mtaani wanasema Freemason, kumbe ni uvivu. Siku zote kwenye maisha ukiwa mkweli, ukiwa mwaminifu, riziki zipo. Na ndio maana chuki zinakuwepo. Lakini namshukuru Mungu, mimi nipo na nitaendelea kuwepo na kazi zitaendelea na watu watatibiwa lazima.
Sawa sawa. Wakati hilo tukio linatokea, ulimpoteza baba yako, na kama sikosei ni mzazi kabisa, kutokana na jambo lako ambalo lilitokea, naona unasema kuua, lakini wananchi nao wa serikali wakamuua mzazi wako.
Yes. Yeah.
Tunaomba kupata kitu.
Kwa sababu mimi sitaki kuwa muongo, kwa sababu wanasema ukweli unaishi. Mimi sikuwepo kwenye tukio. Nilipata tu habari za kuambiwa, kwa sababu mimi ndiye nilimpigia mzee wangu, kwa sababu nilimpa nyumba. Tukio lilipotokea mimi mwenyewe nilipigiwa simu. Kwa hiyo kumpigia simu lazima umpigie mzee wako, kwa sababu ndio mtu wa karibu na ananisimamia katika mambo yote, nyumba zote, ujenzi. Sasa mimi nilisikia mzee wangu alikuwa anazuia uharibifu, kwa sababu tukio lilipotokea na wezi wakaungana humo humo, ambaye Alianzisha ule ugomvi ni kaka yake marehemu. Kwa hiyo nawezi wakatumia mwanya huu hivyo hivyo. Alafu mtu mwenye akili timamu unaweza ukajiuliza swali la darasa la saba. Tukio limetokea hapa. Watu wameenda mpaka kwenye filamu zangu, nyumba zangu kwa mzee, wametoa madrili, mafriji, ma TV. Umeona? Kwa hiyo nikisema kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatafutwa muda mrefu, lakini mimi hawanipati kwa sababu ukija kwenye masuala labda ya uchawi kunitumia, hiyo watu walinoa. Kwa sababu nishatestiwa sana. Kwa hiyo wakaona huyu mtu ngoja tuende kwa staili hii. Na wenda watu walitumiwa, wenda hawajui, kwa sababu nishasema mara ya kwanza nina uadui mkubwa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimenyooka na mara nyingi huwa sipendi watu watapeliwe, na ndio maana ninafundisha dawa bure, na ndio maana ninakosoa panapokuwa sio sahihi. Kwa hiyo uadui najua nilikuwa nao, lakini swala la tukio la mzee wangu kufariki, hii siwezi kuizungumzia sana kiuhalisia, nimeiachia serikali ambayo inaendelea na uchunguzi, na kama ilivyofanya uchunguzi kwangu, na uchunguzi hata wa mzee utafanyika, kwa sababu tukio limefanyika mchana na kila kitu kimeonekana. Kwa hiyo serikali ninaamini ya Mama Samia, kwa sababu kuna kitengo cha haki kitafanya haki.
Umezungumzia suala la uadui kutokana na mafanikio ulionayo.
Yes.
Kifo cha mlinzi wako au mauaji yaliyofanyiwa, unaweza kuhusisha na uadui pengine ulionao kwa mafanikio ulionayo?
Ya sasa ni mimi huwa nimenyooka, siwezi kusema ndio au hapana, lakini uhalisia mlinzi aliuliwa, wakavunja, wakaiba. Mzee wangu ndiye aliyenipa taarifa na ni uhalisia, kwa sababu kabla ya mzee wangu mfanyakazi anayefanya usafi asubuhi alinipigia simu na kuniambia hivyo. Na mimi siwezi kusema uongo wala kujisafisha kwa unafiki, kwa sababu yule mlinzi aliletwa na kaka yake marehemu. Sina option nyingine ya kumpigia mtu yoyote, lazima nimpigie kaka yake. Bana, kuna moja mbili tatu nasikia hivi, msogee hapo, kwa sababu kaka yake pia ana kibanda pale anauzauza vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo ni mimi niko mbali, watu ambao naweza kuwapigia ni hao mzee wangu, kisha kumpigia mtu aliyemleta mtu kufanya kazi kwangu, kwa sababu yeye ndio mdhamini kwangu.
Na vipi kuhusu madai ya kuwa ulikuwa na lockup yako nyumbani kwako na dubu ambalo lilipotea na ikadaiwa kuwa ulimfungia mlinzi lockup mpaka maaskari wakaja ukawa haumtoi na vitu vingine kama hivyo ambavyo vilizungumzwa?
Yes. Yes, vitu vikizungumzwa huwa kila mtu anataka kuchafua kwa upande wake. Ukweli uko hivi. Mimi kwanza kwangu sina lock up. Mimi nina ofisi. Mlinzi umeibiwa dubwi. Dubwi sio mali yangu, ni mali ya Mchina. Anapokukabidhi ina maana kakukabidhi wewe. Kama limeibiwa ina maana inatakiwa taratibu ajue kwamba limeibiwa chini ya mlinzi. Na ndio maana mlinzi alivyotaka kuondoka nikamwambia usiondoke. Nikamweka ofisini. Akakaa anapigwa AC, na hata kakake alikuja akathibitisha. Hayo maneno mengine sijui lock up ni propaganda. Mimi nakaa lock up, ofisi yangu ni lock up. Kaka yake akaja akasema mwache aende nyumbani, Wachina wakija atakuja kuongea nao. Kwa hiyo mimi sikuhusika wala sikuendelea, kwa sababu mimi nina meneja, nina wafanyakazi. Kwa hiyo akawa anaendelea. Wachina wakuja nikaliacha, kwa maana kwamba wakija meneja wangu ataendelea nao. Sasa swala hilo ni swala ambalo alikuingia akilini kabisa kwamba nina lock up, mtu umemkabidhi watoto, umekabidhi mali zako, umemkabidhi familia yako, umuue afu umuue kwako. Kwa akili haraka haraka ina make sense kweli? Afu umuue kwa lipi? Mimi ni boss, umenizingua, sina kufukuza, na wafanyakazi wangapi? Yaani ni vitu ambavyo mtu mwenye chuki, roho mbaya huwa wanatengeneza kumchafua mtu, lakini siku zote ukweli unaishi. Unaweza ukamchafua mtu afu ukakuta unaambulia zero, kwa sababu hata kwenye haki huwa panasimama daima. Na ndio maana kuna kauli napenda kuitumia, ukweli unaishi, uongo unakufa. Na sio kila Mtanzania au binadamu anaweza akaambiwa kitu akalichanganua. Mwingine akiambiwa ndio hilo hilo analichukua bila kulitafakari.
Ningependa kuuliza sijui sentensi haijanielewesha. Unasema dubwi, dubwi mnyama.
Dubwi ni mashine zile za kuweka 200 200, kwa sababu mimi kwangu pale si nina ofisi ambayo kama ya kupumzika watu wanafanya wana vinywaji vile vile wanaendelea na masuala mengine.
Na wale ambao walimuua baba yako, labda kuna watoto wamechukua baada ya wewe kutoka.
Kwa habari ambazo nilipata, waliomuua mzee wangu kuna watu walikamatwa, lakini wakapewa dhamana. Dhamana hiyo ina maana bado uchunguzi unafanyika, kwa maana kama uchunguzi unafanyika, ili swala naliachia serikali na vitu viko wazi. Ina maana serikali yenyewe kwa sasa naiachia itende haki, ikifata haki vitu viko wazi, kwa sababu tukio limefanyika mchana, kila mtu anaona, na hata kuna mganga mmoja alidiriki. Sasa unaweza hivi tukio lina mambo mengi, yaani yule sijui alijua kuna tukio au alimwambia nani, akachukua waandishi wa habari kuja kupromoti kile kitu, huku akiwa anaongea vitu vingi vingi kwa sababu ya chuki na mimi kuwa mkweli. Kwa hiyo kama serikali ikichunguza vizuri, tutabaini tu ukweli, naamini haki itatendeka.
Na kwa upande wako wewe uko huru kabisa na umeachiwa kisheria na kihaki.
Mimi nimetokea mahakamani. Kwa hiyo unapotokea mahakamani huwa kuna taratibu ambazo watu wanatakiwa wafate, wapeleleze ofisi ya mashtaka na pia hata kwa usalama wangu. Lakini mimi nashukuru kwa sababu nimetendewa haki na uchunguzi umefanyika wa haki, niko huru. Kwa hiyo nikiwa huru mimi nashukuru kwanza kwa hilo.
Na ulikaa muda gani?
Nimekaa, tukio limetokea tarehe 19 mwezi wa 4, lakini mahakamani nilipelekwa tarehe 14 mwezi wa 5. Kwa hiyo nikijumlisha na tukio jinsi lilivyotokea almost tuseme kama miezi 8 inaenda kugota.
Wakati polisi walikuwa wanakutafuta, inasemekana sijui ulikimbia, labda kuna sehemu ulikuwa umejificha.
Ndio maana ninasema maneno ya watu, watu huwa wanaongea kwa sababu mtu unakuta kimekutokea kitu hakupendi huwa anaongea. Mimi sijafatwa, sijatafutwa, sijakamatwa. Mimi tukio limetokea, naliona kwenye mitandao, nikaenda kituoni mimi. Kuna kitu gani ili nijue, kwa sababu jeshi la polisi waliokoa hadi familia yangu ikawa kituoni. Kwa hiyo nilienda mimi. Huwezi ukakimbia kitu ukijui wai. Kwa nini? Kwa hiyo lazima uende kwa utaratibu wa sheria yetu. Bana, kuna kitu gani? Mimi nataka kujua. Kwa hiyo nilivyotaka kujua ndio hiyo inaendelea.
Unahisi